Viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini wameombea viongozi wa Tanzania wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kuongoza wakiwa na hofu ya Mungu ili Tanzania iendelee kuwa sehemu salama ya amani duniani pamoja na maendeleo endelevu. Wameombea nguvu na imani ya kusimamia matumizi ya rasilimali za nchi ili kila mwananchi afaidike nazo katika kujikwamua kimaisha pamoja na kuwaombea kufanya kazi kwa pamoja. Aidha, wameombea viongozi walio madarakani kuwa na subra katika kuliongoza taifa, ikizingatiwa kuwa raia wanaoongoza ni wenye tabia tofauti, hivyo wawe na moyo wa hekima ili kuendelea kuibakisha nchi katika hali ya amani na utulivu.
Ni wajibu sisi kuwa watiifu raia, kusikiliza rai zao, maelezo yao, mafahamisho yao na mafunzo yao ambayo kuwa atakuwa na maslaha kwetu sisi wa Tanzania.
Walinde katika matashi na jukumu ulilowakabidhi.
Mshukuruni Bwana kwa kumwezesha hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yote ya awamu ya tano kudumisha muungano wetu adhimu wa Tanzania bara na visiwani.
Akizungumza katika kongamano hilo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwelezea hayati Dr. John Pombe Magufuli kuwa ni mtu aliyesaidia maendeleo ya dini mbalimbali nchini na alimtanguliza Mungu katika kila kitu, hasa katika kuchukua maamuzi yenye manufaa na Tanzania.
Maisha ya mpendwa wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli yalikuwa ni darasa tosha kwa sisi viongozi na Watanzania wote juu ya namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Marehemu alikuwa ni kiongozi mwenye kumtegemea sana Mwenyezi Mungu na kuamini kuwa yeye ndiye muweza wa kila jambo.
Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuiongoza nchi kikatiba, huku akisifu umuhimu wa viongozi wa dini katika kufikisha ujumbe kwa wafuasi wao katika kulisaidia taifa kimaendeleo na kuimarisha amani. Aidha, ameeleza mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita katika kuendeleza maendeleo yaliyopita pamoja na kuendeleza mapya na vipaumbele vya serikali ni kuenzi tunu za taifa, kulinda muungano na mapinduzi ya Zanzibar, kukuza uchumi kwa lengo la kupambana na umasikini, rushwa na ubadhirifu.
Awamu ya sita haikutokana na uchaguzi, haikutokana na chama chengine cha siasa, imetokana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja.
Nikiripoti Mbwana Abdallah, ZBC.